Karibu katika ulimwengu wa teknolojia na hii ni Sukatechtz. Na leo napenda kwenda kudokeza kuhusiana na taarifa mpya kabisa kutoka kampuni ya Samsung ikihusiana na ujio mpya wa simu ya Galaxy AI. Kwanza, kwa watu ambao tunaifahamu Samsung, Samsung ni kampuni ya kiteknolojia inayojihusisha na kutengeneza vifaa mbalimbali vya kielektroniki. Licha ya kutengeneza vifaa hivi vya kielektroniki, lakini pia Samsung inajulikana zaidi kwa kujihusisha na utengenezaji wake wa simu. Kampuni ya Samsung imetoa series mbalimbali za simu zake zikijulikana kwa jina la Galaxy. Wengine wamekuwa wakifuatilia tangazo la Samsung katika ukumbi wa Las Vegas. Pia hii ni moja kati ya kumbi ambazo zinatumika kwa ajili ya matangazo, na kama tunavyoona kampuni ya Samsung imeweza kutangaza, na watu wengi wamekuwa wakifikiria kwamba Januari 17 ambayo ndo siku ya tukio huenda ikawa ni zaidi ya kile ambacho kinatangazwa. Lakini kiufupi ni kwamba tarehe 17 Januari kwa mara ya kwanza kabisa kampuni ya Samsung inakwenda kutangaza bidhaa yake mpya inayotumia AI ikiwa ni Galaxy AI. Katika series za Galaxy hakuna Galaxy ambayo imewahi kutumia AI. Kwa hiyo hii itakuwa ndo series ya kwanza kabisa kuanza kutumia artificial intelligence. Lakini pia hii itakuwa ndo simu ya kwanza kabisa kuwa na TV.
We call it a smart TV.
I mean, it fits the style of my place.
Every weekend we binge watch.
Mad engaging.
TV is me.
Lakini pia hii ndo simu ambayo itakuwa na display kubwa zaidi kuliko series nyingine za Galaxy ambazo zimepita. Lakini kitu kingine ni kwamba katika series zote za Galaxy ambazo zimewahi kutoka, hakuna series ambayo imekuwa na water resistance. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Galaxy AI itakuwa na water resistance. Napenda nikuonyeshe hizi ni baadhi ya reaction za watu kuhusiana na Galaxy AI. Hayo yalikuwa ni maelezo mafupi kuhusiana na event ya Samsung tarehe 17 Januari. Stay tuned kwa ajili ya mengi zaidi kuhusiana na Galaxy AI. Na kusii kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele ili kuwa kwanza kuona video zetu pale tunapozi upload. Asante kwa kutazama video hii, tukutane Januari 17.